Mpenzi mtazamaji, kinachoendelea kule Mashariki ya Kati, kati ya vita vya Lebanoni, je, Israeli inacheza bahati nasibu na Hezbollah ama nini? Wanasema viongozi wa Israeli wana furaha kuhusu maendeleo pamoja na mashambulizi dhidi ya Hezbollah ambayo yalianza kwa mlipuko ya vifaa vya mawasiliano na kuendelea na mashambulizi makali na mabaya ya anga. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant hakuzuia furaha yake baada ya mashambulizi ya anga siku ya Jumatatu. Hii ilikuwa ni wiki mbaya zaidi kwa Hezbollah tangu kuanzishwa kwake na matokeo yanajieleza yenyewe. Gallant alisema kwamba mashambulizi ya anga yaliharibu maelfu ya roketi ambazo zingeweza kuwaua raia wa Israeli. Katika mashambulizi hayo, Lebanoni inasema kwamba Israeli imeua zaidi ya raia 550 wakiwemo watoto 50. Anasema kwamba ni karibu nusu ya waliofariki Lebanoni katika mwezi mmoja wa vita kati ya Israeli pamoja na Hezbollah mwaka wa 2006. Israeli inaamini kwamba mashambulizi makali yatailazimisha Hezbollah kufanya inachokitaka. Wanasiasa pamoja na wanajeshi wa Israeli wanahitaji ushindi. Jeshi la Israeli la IDF pamoja na shirika la kijasusi la Mossad wamekuwa wakipanga vita vijavyo dhidi ya Hezbollah tangu vita vya mwisho vilipomalizika mwaka wa 2006. Kiongozi wa Israeli na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anaamini kwamba mashambulizi ya sasa yanapiga hatua kubwa kuelekea katika lengo lake. Anataka kuzuia Hezbollah kurusha maroketi mpakani mwa Israeli. Wakati huo huo, jeshi la Israeli linasema kwamba mpango huo ni kuilazimisha Hezbollah kurejea nyuma kutoka katika mpaka na kuharibu kabisa vituo vyao vya kijeshi ambavyo vinavyoitishia Israeli. Wanasema Israeli imetoa onyo kwa raia kama ilivyofanya huko Gaza kuondoka katika maeneo ambayo yangewashambulia huko Lebanoni. Inailaumu Hezbollah kama ilivyoilaumu Hamas kwa kutumia raia kama ngao. Baadhi ya wakosoaji wa Israeli walisema kwamba maonyo hayo hayakutoa muda wa kutosha kwa familia kuhama. Sheria za vita zinataka raia walindwe na kukataza kabisa matumizi ya nguvu isiyo na uwiano. Baadhi ya mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya Israeli yamepiga maeneo ya raia na kuvunja sheria za kuwalinda raia. Pia wameshambulia kambi za kijeshi za Israeli. Israeli pamoja na washirika wake wa magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani pamoja na Uingereza wanahitaja Hezbollah kama ni shirika la kigaidi. Israeli inasisitiza kuwa ina jeshi ambalo linaheshimu sheria, lakini sheria kubwa ya dunia imelaani matendo ya jeshi lake huko Gaza. Israeli inasema kwamba ililenga wapiganaji wa Hezbollah ambao walikuwa na vifaa vya mawasiliano, lakini haikuweza kujua kwamba wangekuwa wapi wakati vifaa hivyo vinalipuka. Ndio maana raia pamoja na watoto katika nyumba, maduka pamoja na maeneo mengine ya umma walijeruhiwa na kuuawa. Baadhi ya wanasheria wanasema kwamba hilo linathibitisha kwamba Israeli ilitumia nguvu za kuua bila kutofautisha kati ya wapiganaji pamoja na raia, ukiukaji wa kanuni za kivita. Mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah yalianza miaka ya 80, lakini vita hivi vya sasa vimeanza siku moja tu baada ya Hamas kushambulia Israeli tarehe 7 Oktoba, wakati Hassani Nasrallah alipowaamuru wapiganaji wake waanzishe mashambulizi madogo na kuunga mkono Hamas. Mashambulizi hayo yaliwalazimisha takribani watu karibia 60,000 katika miji ya mpakani kuondoka makwao. Wanasema kwamba sauti chache katika vyombo vya habari vya Israeli zimelinganisha athari za mashambulizi ya anga kwa Hezbollah pamoja na Operation Focus, ambayo shambulio la kushtukiza la Israeli dhidi ya Misri mwezi Juni mwaka 67 ulikuwa ni uvamizi ambao uliharibu jeshi la anga la Misri wakati ndege zake zikiwa zimepangwa juu ya ardhi. Katika siku sita zilizofuata, Israeli ilishinda Misri, Syria pamoja na Jordani. Ushindi huo uliunda sura ya mzozo wa sasa baada ya Israeli kuteka ukingo wa Magharibi ikiwemo Yerusalemu Mashariki katika ukanda wa Gaza pamoja na miinuko ya Golani. Sio kwamba ulinganisho ni mzuri, kwani vita vya Hezbollah ni tofauti. Israeli imetoa mapigo mazito, lakini hadi hivi sasa haijazuia uwezo wa Hezbollah kufyatua makombora kwenda ndani ya Israeli. Vita vya hapo awali vya Israeli pamoja na Hezbollah havikutoa ushindi kwa upande wowote, na vita hivi vimeweza kuwa na matokeo kama hayo. Mashambulio ya Israeli yanategemea dhana, yaani kucheza kamari, kwamba wakati utafika Hezbollah itakapoharibiwa kurudi nyuma kutoka mpakani na kuacha kufyatua makombora ndani ya Israeli. Waangalizi wanaamini kuwa Hezbollah haitoacha kufyatua makombora, kwani kupigana na Israeli ndiyo sababu kuu ya uwepo wa Hezbollah. Ikiwa Hezbollah itaendelea kuifanya kaskazini mwa Israeli kuwa hatari kwa raia wa Israeli kurudi nyumbani, Israeli italazimika kuamua ikiwa itafanya operesheni ya ardhini na kushirikiana katika kipande cha ardhini na kukifanya kuwa ni eneo la amani. Israeli iliwahi kuivamia Lebanoni hapo awali mwaka 1982. Vikosi vyake vilifika hadi Beirut kujaribu kuzuia uvamizi wa Wapalestina ndani ya Israeli. Walilazimika kurudi nyuma kutokana na hasira ndani ya Israeli pamoja na nje, baada ya wanajeshi wake kuzunguka eneo hilo, huku washirika wao wa Kikristo wa Lebanoni wakiuawa, wakiamua raia wa Palestina katika kambi ya wakimbizi za Sabra pamoja na Shatila huko Beiruti. Kufikia miaka ya 90, Israeli bado ilikuwa inakalia eneo kubwa la ardhi ya Lebanoni kwenye mpaka. Majenerali wa eneo la Israeli walikuwa ni maafisa vijana ambao walipigana dhidi ya Hezbollah. Ehud Barak, waziri mkuu wa Israeli wakati huo na mkuu wa zamani wa jeshi la IDF, alijiondoa katika kile alichokita ni eneo la amani mwaka wa 2000. Alisema kwamba alikuifanya Israeli kuwa ni salama na ilikuwa ikiharimu maisha ya wanajeshi wengi sana. Mwaka wa 2006 uvamizi wa Hezbollah ndani ya Israeli uliua na kuwakamata wanajeshi wa Israeli. Baada ya vita kumalizika, Hassani Nasrallah alisema kwamba hangeruhusu uvamizi huo utokee kama angetambua kile ambacho Israeli ingekifanya. Ehud Olmert aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli wakati huo aliingia vitani. Israeli ilitarajia nguvu za anga zingezuia mashambulio ya roketi ndani ya Israeli. Hilo halikutokea, na askari wa ardhini pamoja na vifaru kwa mara nyingine tena walirudi nyuma. Vita hivyo vilikuwa ni janga kwa raia wa Lebanoni, lakini katika siku ya mwisho ya vita Hezbollah ilikuwa bado inarusha makombora mengi ndani ya Israeli. Wanasema mahakama ya Israeli wanajua kabisa kwamba kuingia Lebanoni itakuwa ni changamoto kubwa zaidi kuliko kupambana na Hamas huko Gaza. Hezbollah imekuwa ikifanya maandalizi tangu mwishoni mwa vita mwaka wa 2006 na itakuwa ikipigana katika ardhi ya nyumbani kusini mwa Lebanoni kwenye maeneo mengi ya milima yenye miinuko ambayo yanafaa kwa mbinu za waasi. Israeli haijaweza kuharibu mahandaki yote ya Hamas huko Gaza katika mipaka ya kusini mwa Lebanoni. Hezbollah imetumia miaka 18 iliyopita kuandaa mahandaki katika miamba imara na ina silaha za kutisha zinazotolewa na Irani. Tofauti na Hamas, Hezbollah inaweza kupokea silaha kupitia Syria. Inakadiriwa kuwa Hezbollah ina wapiganaji takriban 30,000 na wale tu wa kujitolea ni takriban 20,000, wengi wao wakiwa wamefunzwa kama ni wapiganaji wa ardhini. Wengi wana uzoefu wa mapigano katika kuunga mkono utawala wa Assad nchini Syria. Makadirio yanasema kwamba Hezbollah ina kati ya makombora 120,000 na takribani 200,000 kuanzia makombora ya masafa mafupi na masafa marefu ambayo yanaweza kushambulia miji ya Israeli. Israeli inaweza kuwa inacheza bahati nasibu kwa kuamini kwamba Hezbollah haitazitumia silaha zote, ikihofia jeshi la anga la Israeli itafanya Lebanon kama kile ambacho imekifanya Gaza, kugeuza miji yote kuwa ni vifusi na kuua maelfu ya raia. Irani huenda ikaitaka Hezbollah kutotumia silaha ambazo ingependa zibaki turufu dhidi ya shambulio la Israeli kwenye vituo vya nyuklia vya Irani. Hiyo ni bahati nasibu nyingine. Hezbollah inaweza kuamua kutumia silaha zake kabla ya Israeli kuziangamiza.
Wanasema huku vita vikiendelea Gaza na kuongezeka kwa kiwango kikubwa kabisa cha ghasia kwenye ukingo wa Magharibi, Israeli pia inalazimika kujitafakari. Wanajeshi wake wamefunzwa vyema na wana vifaa, lakini vitengo vya akiba ambavyo vinatoa nguvu kubwa ya mapigano ya Israeli tayari vinakabiliwa na uchovu baada ya mwaka wa vita. Washirika wa Israeli ni miongoni wakiongozwa na Marekani hawataki Israeli ianzishe vita kamili na Hezbollah na wala hawataki vihamie Lebanoni. Wanasisitiza kwamba diplomasia pekee ndiyo ambayo inaweza kufanya mpaka kuwa salama kiasi cha raia kurejea makwao kila upande. Wanadiplomasia wanajua kuwa bila ya kusitisha mapigano huko Gaza bado hakutakuwa na amani. Hassani amesema kwamba Hezbollah itaacha tu kuishambulia Israeli iwapo vita vya Gaza vitakapokuwa mwisho. Huku mashambulizi ya anga ya Israeli yakiendelea kushambulia Lebanoni, raia ambao tayari walikuwa wakihangaika kuhudumia familia zao katika hali mbaya ya uchumi wanakabiliwa na maumivu makali ya kutokuwa na uhakika wa kesho yao. Na Waisraeli wanajua kuwa Hezbollah inaweza kuwaletea uharibifu mbaya zaidi kuliko mwaka uliopita. Israeli inaamini wakati umefika wa kuilipua Hezbollah, lakini inakabiliwa na adui mwenye nguvu, mwenye silaha pamoja na hasira. Huu ni mgogoro hatari zaidi tangu Hamasi ilipoishambulia Israeli, na kwa sasa hakuna kinachozuia kuendelea na jambo baya zaidi.